Rigathi Gachagua anasema wasanii wote walienda kuona Kithure Kindiki wakuwe unfollowed. Wasanii wote walienda kuona Kithure Kindiki, hakuna kuwaita events. Wasanii wote walienda kuona Kithure Kindiki wakuja wa apologize community, waambie community zile za poleni, tumekosea. Gachagua amesema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Gachagua mazee, kwanza kuna mwenye amechapanishwa anaitwa Ngaruiya Junior, huyu ameambiwa alifika class 2. Sasa huyu Ngaruiya Junior anataka kukua MP pande za Subukia. Alafu sasa Gachagua anasema ati the reason yenye Mount Kenya iko mahali penye iko ni because ya quality ya ma MPs, na DCP haitapatia watu wa class 2, watu wenye kulingana Gachagua hawawezi kuwa viongozi, watu wenye hawajui English. Hey, Gachagua mazee amesema ati nomination za kuingia DCP sasa kupatiwa ticket uende ukimbie nayo itakuwa mpaka na debate, unaitwa unakuja unaulizwa maswali na English ingine genje, ndio sawa tu kama akina Ngaruiya Junior waone siku mrefu. Lakini saa mazee, hiyo part ya wasanii hebu achana nayo mazee, tukuje saa kwa zile vitu important bana. Sasa unasikia kuna mtu anaitwa DIG anaitwa Langat. Hii saa ni story ya Gachagua nakupatia. Kuna Murkomen, huyo sasa ni CS wa Interior, alafu sasa kuna Amri Jeshi. Amri Jeshi si unajua ni Mkale, sio mimi mtribal mazee, mimi naripoti kitu yenye nimecheki. Haya, Amri Jeshi si ni Mkale, Murkomen ni Mkale, huyo Langat ni Mkale. So kulingana na Gachagua ati hawa watu watatu ndio wale wenye wanatesa Wasapere. Ati juzi wakati yenye Gachagua aliblokiwa kutoka pande za Gatanga mali alikuwa na huko hivyo Murang'a, ilikuwa ngani akina Langat ndio walikuwa wametuma makarao wakuje wakae hapo. Ati hawa watu watatu wanafanya anyone mwenye ana support Rigathi Gachagua mazee afuatwe, afuatwe, like watu wanafuatwa ile serious. Unacheki mpaka Jane Kihara ule MP pande ya Naivasha mazee, security saa hizi anaku ilitolewa. Sasa jana pia huko hivyo pande za Kakamega, si unajua DCP ilikuwa imeenda huko hivyo, Malala alikuwa anafanya homecoming, na Gachagua anasema Amri Jeshi hataki kuamini that ikikam ni story za DCP imeenda kila mahali. Mpaka saa Gachagua amekuwa anauliza aje Amri Jeshi ati inasemekana wanataka kufukuza watu watoke UDA. Gachagua anamuuliza unafukuza watu wa gani? Gachagua anasema that UDA is just a shell. Hakuna kitu ya maana mazee enye iko hapo hivyo ndani. Gachagua anamalizia anasemaje that mambo ya pombe alikuwa ameitoa Mount Kenya ye mwenyewe, lakini after vile alichujwa pombe imeanza kurudi. Ati Amri Jeshi alishindwa kumaliza Kikuyu community 207, so anataka kutumia pombe kumaliza community. Aya, hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, Gachagua anasema kahawa na majani chai Amri Jeshi anaziharibu sababu ni vitu za Wasapere. Ati Gachagua aliacha kama ametengeneza kazi mzuri ya majani chai, lakini sasa Amri Jeshi na yeye through kufanya kazi na watu wa Sudan, zile stori za RSF zikafanya government ya Sudan mazee ikasema hiyo mambo ya kahawa yenu, mambo ya chai yenu, mtuletee hii mtaa mazee. Uanga ni mbaya. Kuna part naona Gachagua anasema ati OCS na OCPD Wasapere wenye walikuwa pande za Kanairo saa hizi hakuna hata mmoja, ati wamehamishwa wamepelekwa na huko kwa maboda, ati mahali penye ni ku dangerous. Hey, ni kunoma. Lakini sasa hapa hivi kwa wasanii ndio mambo imenibamba. Ati Gachagua anasema alikaa chini na wazee, wazee wakamwambia hawa wasanii wa apologize now that ni wetu, hatuwezi watupa, lakini wasipo apologize hakuna kwenda mahali wameitwa, na hata mwenye klabu akiwaita mnaenda club next, ndio huyo mwenye hiyo klabu anabaki akihesabu hasara.